Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Mbele yenu ni kitabu ambacho mnakiona. Kitabu hicho kinaonekana ni kitabu kikongwe sana, na kweli ni kitabu ambacho mimi binafsi nina historia nacho kubwa sana. Ni kitabu ambacho nina historia nacho kubwa sana na ninakifahamu kwa muda mrefu sana. Lakini pia nimeona baadhi ya matabibu wengi sana, hasa matabibu wengi wa zamani walikuwa wakitumia kitabu hicho. Yaani ukimkuta mtu anafanya tiba za kuwasaidia watu, basi mara nyingi alikuwa anatumia kitabu hiko hasa katika mambo yake yote. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kina faida sana, kitabu ambacho kina mambo mengi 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 sana. Inatosheleza kufanya tiba zako kwa kutumia kitabu hicho peke yake na Qur'ani basi, kwa sababu ukijua njia za kukitumia kitabu basi umefaulu. Lakini leo kuna baadhi ya watu, mtu anachukua tu kitu lakini hakijui namna ya kuweza kutumia. Kwa hiyo lazima upewe fani uweze kuelewa kitabu hicho kinaenda katika mfumo gani, au kinafanya mambo gani, au funguo zake ziko vipi, kwa sababu kila kitabu kina funguo zake. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kitabu hiki funguo yake ni kitu gani, ima kama kuna ilmu ya ziada kabla ya hiyo, au ni hapo hapo tu unaweza ukapata kila kitu. Hichi kitabu kinaitwa Al-Awfaqu lil-Imam Al-Ghazali. Al-Awfaqu lil-Imam Al-Ghazali rahimahullahu wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Sawa, ni kitabu ambacho miongoni mwa vitabu vya Al-Imam Al-Ghazali. Unajua Al-Imam Al-Ghazali ana vitabu vingi sana vya kitiba. Kuna vitabu kwa mfano Al-Ghazali Al-Kabir, kuna viko vingi sana, hatuwezi kuvitaja vyote. Kwa hiyo vitabu hivi vinasifika, na huyu ni mmoja katika wanazuoni katika upande wa kielimu wa kitiba wenye fani hii kwa undani kabisa, na wanakubalika katika ulimwengu wa kitiba, ima pia katika upande wa elimu ya kitabu na katika upande wa elimu ya miti. Imam Ghazali pia kaeleza mambo mengi katika elimu ya miti na vitu mbalimbali. Sasa moja katika kitabu chake ni hiki ambacho kinaitwa Al-Awfaq. Al-Awfaq lil-Imam Al-Ghazali ni kitabu ambacho ndani yake kina faida kubwa sana, kina umuhimu mkubwa sana. Na ningependa tu nitoe faida, baadhi ya faida zilizomo ndani ya kitabu hiki, lakini kwanza kabla sijatoa faida nikielezee tu kiufupi kitabu hiki, baadhi ya milango yake ambayo na wewe utakuwa unaweza kuhamasika kama unaweza ukahitaji kuweza kujifunza. Na kitabu hiki tunakifunza pia kwa wale ambao wanahitaji kuweza kufahamu fani hizi za kitiba. Kitabu hiki tunakifundisha kwa yule mwenye kuhitaji kuweza kukifahamu kitabu hiki, basi tunafundishana. Ndani ya kitabu hiki kwa mfano kuna mtu ameibiwa. Yani kwa mfano umeibiwa vitu vyako ofisini, umeibiwa vitu vyako dukani. Sasa unataka uwajue wezi wako, na wezi wako ikiwezekana vile vitu pamoja wanavyo wabaibaike navyo mpaka wavirudishe. Yani kuwababaisha au kuwatahayuri akili zao, yani kubadilisha zile akili zao. Wameiba wabadilike zile akili za kusema tu kwamba turudishe au wazubae. Hasa Kiswahili kizuri ni kusema kwamba kuwazubaisha wezi wako mpaka wajikute kwamba vile vitu walivyoviiba unavikamata. Kwa hiyo kuna matalasimu hapa matatu. Kuna matalasimu matatu yapo katika ukurasa wa 33 katika kitabu hiki. Ukifungua pale utakuta kuna matalasimu matatu, kuna wakfu tatu, kuna wakfu tatu. Hizi zote unaziandika, halafu kuna maelekezo yake ya kufanya kwamba utafanyaje au utaziweka sehemu gani. Lakini pia kuna katika ukurasa, miongoni mwa ukurasa zake kuna sehemu pia ambayo katika kitabu hiki hiki, kwa mfano ukitaka kwenda kwa mtu akusikilize shida yako, kuna talasimu unaliandika katika mkono wako. Ya unaandika katika mkono wako. Kwa mfano unaenda kuomba kazi au unataka ukienda sehemu ukubalike, watu wakusikilize yale ambayo unayataka, basi unaandika hilo talasimu katika mkono, alafu unaenda kule ambapo una shida napo.
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifika pale ukizungumza chochote kitasikika na watakukubali hicho kitu ambacho unachotaka ukizungumza, ima hata kama unaomba kazi. Lakini pia kitabu hiki kina mambo mengi sana mahaba. Kama nilivyosema, mahaba sasa hivi yanasumbua watu wengi sana, mapenzi yameshika maisha ya watu wengi. Wakina mama wanataabika kweli kweli, wakina baba pia nao wanataabika kwa kuachwa, wanaume na wanawake pia wanataabika kwa kuachwa. Kwa hivyo sasa kuna milango ya mapenzi humu ni mengi sana katika kumvuta mpenzi, kumlipua mpenzi ili aje haraka sana. Kuna matalasimu hapa ya kutundika, yanakuwa ni matalasimu unatundika hewani. Kwa hivyo ule upepo unapopiga ile talasimu, ndivyo yule mtu kule anavyopata shauku ya kuweza kukutafuta na kukumbuka kwa haraka na kuja kwa haraka kama upepo. Lakini pia kuna matalasimu ya kuchoma. Kuna matalasimu ya kuchoma na kuna matalasimu ya kumvuta mpenzi kwa kutumia mayai. Mayai unaweza ukatumia namna gani kwa kumvuta mpenzi wako ili aje kwa haraka sana. Lakini pia kuna maelekezo humu ndani ya kitabu hiki kwa yule ambaye imefika wakati wa kujifungua lakini kuna uzito, afanye kitu gani au afanyiwe kitu gani aweze kujifungua kwa wepesi. Biashara kadhalika, humu kuna maelekezo ya mtu anapotaka kufanya biashara zake, akitaka apate wateja wengi sana afanyeje. Lakini pia mama ambaye kajifungua lakini maziwa hayatoki ya kumnyonyesha mtoto wake, kitabu hiki kinatoa maelekezo maziwa hayo atatengeneza atajaza vipi katika upande wa mwili wake, maziwa yatapatikana namna gani. Lakini pia yule ambaye anataka kuona mambo ya siri katika usiku wake, labda mwizi, mtu kaibiwa, anataka muone aliyemuibia nani katika usingizi, kitabu hiki kinaeleza namna ya kufanya ili kuweza kumjua mwizi wako na kujua hata mambo mengine ya siri ambayo yanayoendelea. Mfano una mambo yako lakini unaona kwamba yale mambo huyaelewi, unaweza ukatumia kitabu hiki. Kuna milango unaweza ukaandika, kuna kitu unaweza ukaandika ukatia chini ya mto, usiku ukaletewa taarifa zote za mambo ambayo yanayoendelea. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kiwastani kina faida kubwa sana. Kuna mahaba, kumtuliza mke au kumtuliza mume ambaye ni mapepe. Kuna maelezo hapa ya kufanya ili kuweza kumtuliza. Lakini pia kuna maelekezo pia katika upande wa faida za katika, kama nilivyosema, katika biashara, lakini pia katika upande wa kumfukuza jini katika nyumba. Kwa mfano kama kuna sheitani katika nyumba yako anasumbua nyumba, kuna maeneo mengine mashaitani wanakuwa wameishi katika majumba kwa muda mrefu sana. Kwa mfano leo kuna watu wanajenga maeneo mbalimbali. Sasa kuna maeneo mengine ambayo wewe unajenga au umefanya ni makazi, kabla hapo walikuwa wanakaa majini wale mashaitani. Sasa wakati ukishajenga wanahamia tena pale, wanasumbua katika ile nyumba, unakuta kuna watoto ndani wanapiga makelele usiku, umeona, au kunatokea vituko mbalimbali vya kumwagiwa mchanga usiku katika mabati na mambo mengineyo, yani mitihani mitihani, mauzauza tu yanakuwa yaishi, mauzauza yanakuwa yaishi. Kwa hiyo sasa kuna namna ya kuvunja huo uchawi, kuna namna ya kuvunja mashaitani, kuyaondoa. Lakini pia kuna makombe huu ya kubatilisha uchawi. Mtu ambaye anasumbuka na uchawi katika mwili wake, maradhi yamekuwa ni mengi katika mwili ya kiuchawi, namna ya kuyaondoa yale maradhi. Kwa hivyo pia kwa mfano unasafiri kwa kutumia chombo cha usafiri kinapita baharini, lakini labda katika kupita kwake baharini kunakuwa kuna tuseme kwamba kuna mawimbi makali. Sasa unataka kuyapunguza yale mawimbi ya baharini, yaani tuseme kwamba ikiwa bahari sio shwari unafanyaje? Kuna karatasi hapa unaandika, unaitupa ndani ya bahari, basi bahari inatulia, bahari itatulia kabisa. Lakini pia kama we ni mvuvi alafu unahitaji kupata samaki wengi baharini, basi kuna mambo ya kuandika, alafu unaifunga pamoja na ile nani yako ya kuweza kuvulia samaki, boti yako na vitu vinginevyo, basi utaona kwamba mambo yanabadilika na unapata samaki wengi katika upande wa kuvua kwako samaki. Faida miongoni mwa faida ambazo tunazipata humu ni aya ile laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hii ni aya ina faida kubwa sana kwa yule ambaye anahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu amkinge kutokana na madhara ya watu mbalimbali, maadui. Basi kila Jumamosi awe anaisoma hii aya. Ukiisoma basi wewe hutaweza kudhurika na uchawi wa aina yoyote. Kwa hivyo ni moja katika faida ambayo tunaweza tukaipata. Lakini pia bismillah humu imeelezwa ina faida kubwa sana. Kwa haya machache, wale ambao wenye shida kutaka kukifahamu kitabu hiki, kukisoma, kusomeshwa, lakini pia kujifunza matalasimu mbalimbali au kutumiwa matalasimu mbalimbali, basi wawasiliane na mimi Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi katika namba zangu za simu 0688 35 81 73 au 0757 31 99 13 au 0658 31 79 74. Na namba hizo zipo katika mfumo wa WhatsApp, hasa hasa hiyo ya Airtel, hiyo ndo mara nyingi inapatikana. Basi njoo katika WhatsApp uweze kujifunza au kuweza kufahamu hizi elimu hizi kiundani zaidi. Na pia dua mbalimbali zinafanyika kwa watu mbali na karibu, insha Allah taala. Karibuni sana. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.